Karibu mtazamaji, kabla ya kuingia katika sehemu yetu ya swala nyeti, tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Nyeri ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameendeleza kampeni zao katika maeneo ya Nyeri ambako wameelezea pakubwa maendeleo ambayo wameyaleta tangu kuingia madarakani mwaka 2013. Wamezungumzia rekodi yao nzuri na kusema kwamba wanayo matumaini makubwa ya kurejea madarakani baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti.
Kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Nyeri muko tayari? Muko tayari? Nyeri pigie kura. Unajua huyu mdosi akikosa job mimi ninagama.
Mkubali mjitokeze, tupige kura jameni, ndio kazi iweze iendelee.
Hakuna
Hakuna lolote ambalo twaweza kutimiza.
Na misafara ya uchaguzi na kampeni inaendelea kote nchini, wanasiasa wakijaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua upya, na ndiposa tunatathmini upigaji kura umekuwa vipi katika maeneo mbalimbali kila siku ya Alhamisi. Juma lililopita tuliangazia eneo la kati na mbinu za upigaji kura katika maeneo hayo. Leo tunazamia eneo la magharibi tukiangazia jamii zinazoishi katika maeneo hayo, tukiuliza, je, unadhani watapiga kura kwa sauti moja mwaka huu? Swala hili tunaliuliza kutokana na mtindo ambao tumeuona wa upigaji kura tangu uchaguzi kuandaliwa humu nchini kwa mara ya kwanza, na ndiposa tunataka kuangazia historia fupi kuhusu upigaji kura umekuwa vipi katika maeneo hayo, kisha wageni wetu watatueleza mengi zaidi. Mtazamaji, tuanze kuangazia upigaji kura eneo la magharibi kuanzia mwaka 2002 ambapo tunaona wapiga kura waliosajiliwa mwaka huu ilikuwa ni takriban wapiga kura milioni 1.2. Hao ndio waliokuwa wamesajiliwa mwaka huo, na kura zilizohesabiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2002 zilikuwa takriban asilimia 53.3. Mgombea Mwai Kibaki wa chama cha NAK mwaka huo alipata takriban kura 500,000 ikiwa ni asilimia 78.5 ya kura. Uhuru Kenyatta wa KANU akapata takriban kura 124,000 ambayo ilikuwa ni asilimia 19.3 ya kura mwaka huo. Tufululize tuingie katika uchaguzi wa mwaka 2007 eneo la magharibi. Tunaona Raila Odinga wa ODM alipata takriban kura 400,000 ikiwa ni asilimia 43.2 ya kura, na Mwai Kibaki wa PNU akapata takriban kura 170,000 ikiwa ni asilimia 17.7 ya kura zilizopigwa. Tuangazie eneo la magharibi mwaka 2013, uchaguzi ulikuwa vipi katika kaunti ya Kakamega? Tunaona wapiga kura waliosajiliwa ni 567,469 na kura zilizopigwa tunaona Raila Odinga alipata asilimia 63.84 ya kura zilizopigwa. Uhuru Kenyatta akapata asilimia 2.63 ya kura zilizopigwa na Musalia Mudavadi akapata asilimia 30.53 ya kura zilizopigwa. Tuingie sasa katika kaunti ya Bungoma ambapo wapiga kura waliosajiliwa walikuwa ni 410,462 na tunaona kwamba katika kura zilizopigwa ni kwamba tuendelee kuangalia kura zilizopigwa katika uchaguzi wa mwaka huo, tuone Raila Odinga alipata asilimia 52.83 ya kura, tukiona kwamba Uhuru Kenyatta alipata asilimia 12.25 na Musalia Mudavadi alipata asilimia 30.73 ya kura zilizopigwa wakati huo. Tuelekee katika kaunti ya Busia, tunaona wapiga kura waliosajiliwa ni 251,305 na tukielekea kuangalia upigaji kura ulikuwa vipi katika kaunti ya Busia, tuone ni vipi kura zilivyopigwa katika kaunti hiyo mwaka huo wa 2013. Tunaona Raila Odinga alipata asilimia 85.62 ya kura zilizopigwa, Uhuru Kenyatta alipata asilimia 3.71 kura zilizopigwa na Musalia Mudavadi alipata asilimia 8.42 ya kura zilizopigwa katika kaunti ya Busia. Tumalizie katika kaunti ya Vihiga, tunaona wapiga kura waliosajiliwa mwaka huo ni 202,822 wapiga kura waliosajiliwa katika kaunti ya Vihiga. Na katika matokeo ya kura, Raila Odinga alipata asilimia 46.44 ya kura, Uhuru Kenyatta asilimia 1.52 ya kura zilizopigwa na Musalia Mudavadi akapata asilimia 49.19 ya kura zilizopigwa mwaka 2013. Mtazamaji, tuingie sasa katika majadiliano kwa kina.
Naam, hapa sasa ndio tunawashirikisha wageni wetu ambao tayari wako studioni. Tuanze nawe Profesa. Tuangazie kabla ya mwaka 2002 upigaji kura eneo la magharibi ulikuwa vipi?
Ukiona kwamba Zubeda, asante kwa swali, ni kwamba mkoa wa Magharibi wakati huo ilikuwa ni kwamba ni mkoa ambao ulikuwa unategemea wale ambao ni mababe wa kisiasa katika ile eneo. Uliona kwamba Masinde Muliro ambaye alikuwa ni kiongozi kwa muda mrefu alikuwa na ushauri mkubwa sana na Martin Shikuku. Sasa mwaka wa 1992 ulikuta kwamba upande kwa Kakamega, Vihiga wakapigia Ford Asili ambayo ilikuwa ni Kenneth Matiba, na ule upande mwingine wa Masinde Muliro akapigia Jaramogi Oginga Odinga. Sasa kuanzia mwaka wa 2002, 2002, unakuta kwamba ushauri mwingi umekuwa kati wa Musalia Mudavadi na Wetangula na wale wengine. Kwa sasa hivi unaona kama wote wameingia katika NASA. Unaona kwamba Musalia Mudavadi ana ushauri mkubwa Vihiga na Kakamega na baadhi ya sehemu za Busia, na Wetangula pia ana ushauri mkubwa katika Trans Nzoia, Bungoma na baadhi ya sehemu za Busia. Lakini kila ambacho ndio Wakenya wafahamu ni kwamba katika siasa za mrengo wa kabila ni kwamba katika mkoa wa Magharibi Wasabaot ambao wako Bungoma mara nyingi walikuwa wanapigia mrengo wa KANU, na kwa sasa najua itakuwa ni kwamba atakuwa ni Jubilee, lakini NASA utakuta kwamba itakuwa ni Vihiga, Kakamega, Busia na Bungoma na Trans Nzoia. Lakini utakuta kwamba Busia sehemu nyingi ambazo ziko na Wateso zilikuwa ni mara nyingi zinakuwa ni upande wa Jubilee. Alafu nakuta pia pale Mount Elgon ambayo ilikuwa ni kwamba Wasaboti. Kila ambacho ningependa kusema ni kwamba kuna ushauri mkubwa wa wale ambao tunaita kingpins katika mkoa wa Magharibi ama sehemu za Magharibi. Kingpins kwa sasa hivi ni Musalia Mudavadi alafu na Moses Wetangula, na pale mbeleni ama pale nyuma ilikuwa ni Masinde Muliro, Pius Masinde Muliro na Moses Mudavadi ambaye ni babake sasa Wycliffe Musalia Mudavadi alikuwa na ushauri mkubwa. Alafu pia kulikuwa na Elijah Mwangale. Sasa alikuwa ni Elijah Mwangale, Masinde Muliro, Martin Shikuku na Moses Mudavadi. Na walipoaga wakuta kwamba ushauri mkubwa katika siasa za Magharibi sasa imeingiwa ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Na kile kitu kingine kwamba kuna maeneo fulani ambayo mara nyingi huwa ni kwamba wanapopiga kura vile nilisema sehemu za Teso na sehemu za Saboti pale Mount Elgon ambao walikuwa wanapiga mrengo wa KANU, lakini sasa najua kwamba kuna ushauri mkubwa wa Jubilee katika eneo hilo.
Na ndiposa tusalie katika swala hili na Njakululu, ambapo tunataka kujua, kwa sababu ametutajia miamba wa kisiasa ambao wamehusishwa na siasa za maeneo ya magharibi. Je, ni kwamba wao ndio walikuwa wanaamua wapigaji kura wampigie nani kura katika siasa za eneo la magharibi katika kipindi hicho?
Tunaweza sema kwa kiasi, lakini pia tukumbuke kwamba jamii ya Waluhya huwa iko na milango 18, na utapata kwamba kwa siasa ambazo zimekolea nchini Kenya ambazo mara nyingi zinaekemea mirengo ya kikabila, hivyo inapelekea wale mibabe ambao wako sehemu hizo kuwa na ushawishi mkubwa katika jamii zao. Na itakumbukwa pia kwamba hapo awali kulikuwa na mvutano kidogo kati ya wale ambao walikuwa ni wakazi wa sehemu za Vihiga na Bungoma. Na mara hii utakumbuka kuanzia mwaka wa 2002, 2007 tukaona kwamba kulikuwa na uwiano na utangamano kati ya hizi jamii mbili kubwa ambazo ni wakazi wa majimbo hayo mawili. Na mwaka huu pia wametangamana na kuna uwiano mkubwa katika mitazamo yao ya kisiasa. Hiyo inapelekea kwamba huenda kura nyingi sana zikazolewa na ile pande ambayo inaungwa mkono na hawa mibabe ambao ni wanatoka sehemu hizo mbili.
Na tungependa kuelewa zaidi, kando na kuwepo hawa miamba wa kisiasa katika siasa za eneo la magharibi, watu katika eneo hilo au tuseme wapiga kura kutoka eneo la magharibi walikuwa wakipigia nini kura haswa? Nini ambacho kilikuwa kinawapa ushawishi wa kumchagua mtu fulani katika siasa za eneo la magharibi?
Mara nyingi huwa ni vile ambavyo imeelezwa na wale mibabe, wale viongozi.
Naam.
Unakuta kwamba katika mwaka wa 2002, 2002, kwa mara ya kwanza Waluhya more than 50% walipigia Mwai Kibaki kwa sababu ya Michael Wamalwa kijana alikuwa ni running mate wa Mwai Kibaki. Kwa kuta kwamba Waluhya for the first time karibu 1.1 million walipigia chama kimoja ambacho kilikuwa na Michael Wamalwa kijana kama running mate wa Mwai Kibaki. Lakini before that ilikuwa ni kwamba unakuta 40 ama 60% Wanakuwa divided, unakuta kwamba Vihiga na Kakamega wana support sehemu moja na Bungoma na baadhi ya Busia na support sehemu nyingine. Lakini unakuta kwamba tangu 2002 vile Michael Wamalwa kijana alipounganisha Waluhya wakawa kitu kimoja, ikawa kwamba usemaji wao na utendaji wao ni kitu kimoja. Na kwa sasa walikuwa kwa mvutano ilikuwa ni kwamba kulikuwa na mababe Vihiga na Kakamega kama Martin Shikuku, kama Moses Mudavadi ambaye ni babake Wycliffe Mudavadi, walikuwa pia na mvutano na Masinde Muliro ambaye alikuwa ni Bungoma na Trans Nzoia.
Kwa hivyo hilo huenda ndilo lilisababisha sasa kukaanza kushuhudiwa mirengo, watu fulani wanampigia kura mtu fulani, wengine wanajigawanya wanapigia mtu kura.
Kabisa kabisa, kwa sababu ya ushauri wa wale viongozi ambao walikuwa pale mbeleni. Lakini kwa sasa, kwa sababu unaona kama Musalia Mudavadi na Moses Wetangula sasa wanaongea lugha moja na katika mrengo mmoja, huenda ikabadilisha vile ambao walikuwa wakipiga kura pale awali na hivi sasa kutakuwa najua mabadiliko, kwa sababu unakuta Wabukusu ambao walikuwa ni viongozi wa ule mrengo mwingine na Maragoli alikuwa mrengo mwingine. Sasa wote wako katika NASA kwa sababu ya Musalia Mudavadi na Wycliffe na Moses Wetangula.
Na Njakululu, nitauliza swala hilo hilo kwako. Kando na hizi tofauti ambazo ametutajia ambazo ni za kisiasa, nini ambacho unadhani pia kilichangia katika wao kukosa kuelekeza kura zao katika kapu moja? Tofauti zilisababishwa na nini?
Kwanza kabisa tukumbuke kwamba jamii za ule ulikuwa mkoa wa Magharibi wa kitambo na kwa kiasi kikubwa jimbo la Trans Nzoia ni watu ambao huwa wanaekemea sana kuzoa taarifa na pia kutafuta habari. Utapata wao na vijiredio vyao na mambo ya salamu. Sasa ni watu ambao huwa wamechanuka sana kwa mambo ya kisiasa na wanafuatilia sana mambo ya siasa. Sasa utakumbuka kwamba kuanzia mwaka wa 1992 kukaanza kuwa na mirengo ambayo ilikuwa ni ya serikali na ya upinzani. Na masuala nyeti wakati huo itakumbuka kwamba ilikuwa ni masuala ya demokrasia, uwazi katika utendaji kazi wa serikali na hali kadhalika pia uchumi wa sehemu hizo. Na wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujieleza na kueleza matakwa ya jamii wakati huo, wakiwemo kama vile ambavyo profesa alivyosema, kina Martin Shikuku, kina Masinde Muliro, waliweza kufafanua na kusema ni shida gani iliyokuwepo wakati ule, ilikuwa inawakumba vipi, na ukapata kwamba sehemu zingine kama vile ambavyo alivyotaja kule Vihiga, nao wengine nao wakawa wanasema kwamba ijapokuwa kumekuwa na shida ndani ya KANU, lakini wamefaidika kwa namna fulani. Sasa watu huwa wanasikiza na kufuatilia mambo kama hayo na mijadala kama hiyo ambayo inaekemea sera hasa katika mkoa wa Magharibi. Na itakumbukwa pia kwamba mwaka 2002 japo kwamba kulikuwa na mibabe kama vile Musalia Mudavadi aliyekuwa katika mrengo wa KANU wakati ule, lakini watu waliamua kwenda na National Rainbow Coalition kwa sababu waliona kwamba matakwa yao yangeweza kushughulikiwa kwa kina kupitia katika mrengo wa National Rainbow Coalition ambao ulikuwa unasimamiwa na Michael Kijana wakiendeshwa kwa juu na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na kidogo tukumbuke pia kwamba ikija mwaka 2007 kukawa na Mudavadi pale akiwa naibu wa Raila Odinga, na huo mrengo ukawa na mvuto kabisa mpaka ukatupa nje Moody Awori. Sasa kidogo ukiangalia jamii za Waluhya kule mara nyingi wanaekemea sera sana, kwa sababu mibabe ndio wana ushawishi, lakini huwa wana wakati wao. Inatakana uwe na ushawishi, lakini uwe kwa mrengo unaokubalika, kwa sababu hapo ndio utapata Musalia Mudavadi alipoteza kiti chake mwaka 2002 kwa sababu alikuwa mrengo wa KANU, lakini matakwa ya watu waliona kwamba yangeweza kushughulikiwa kwa kina katika mrengo wa National Rainbow Coalition.
Naam.
Mwaka 2007 Moody Awori ambaye alikuwa ni makamu wa rais, unajua ukienda kwa jamii zingine hapa Kenya hutapata mambo kama hayo, hutapata watu wanamtupa nje mtu ambaye ako kwa kimo kama kile. Sasa utapata watu huko huwa wanaekemea sana mambo ya sera, na natumai kwamba mara hii pia itakuwa ni mambo ya sera, na ni vizuri tu sasa mara hii kwamba mibabe wale ambao ni wana ushawishi pia wako kwenye mrengo ambao huenda ukaekemewa sana na wapiga kura kutoka sehemu hiyo.
Naam. Naam, ametutajia kitu ambacho huenda wengi labda hawakujua kwamba upigaji kura eneo hilo huwa unawekwa katika misingi ya sera, lakini katika picha ambayo imejitokeza kitaifa ni kwamba hasa watu kutoka eneo la magharibi wanaegemea sana upande wa upinzani. Je, iwapo wanatetea sera, ni vipi ambavyo walijipata kwamba wanaegemea upande wa upinzani?
Asante Zubeda, ningependa kuchangia kwamba Kuna uegemeo wa sera. Kuna sera baadhi ambao wanafuata sera na kuna wale ambao wanafuata ushawishi wa mibabe wa kisiasa. Kila ambacho nikipenda kusema ni kwamba katika ushawishi wa Maragoli na Kakamega, Vihiga na Kakamega, wengi walikuwa wanategemea jamii ya Moses Mudavadi alipoaga, wakategemea Wycliffe Musalia Mudavadi. Na Mudavadi yule aliyeaga, Mudavadi Senior, Moses Mudavadi, alisema, aliambiwa Maragoli na kila mtu pale Vihiga na Kakamega, akwara iho, meaning that pale tulikuwa ndipo takuwa katika KANU, walipokuwa katika KANU. Na kule Bungoma wakaambiwa kwamba kuna prophecy ambayo ilitolewa na Elijah Masinde, na Elijah Masinde alikuwa ni kama nabii fulani, akasema kwamba kiti ambacho kitakuja kwa urais katika Uluhya, Uluyani, kitatokea kwenye Nyanza, kitatokea kwenye lake, kitatokea kwenye Nyanza ambayo ilikuwa ni Lake Victoria. Na akasema kwamba kiongozi atakapochukua watamu wa uongozi katika Ujaluoni, yule kiongozi ndio atakayepeperusha bendera ambaye atapatia Mluhya ndio aongoze. Sasa kukawa kwamba Wabukusu wengi wanaofuata aliyekuwa Pius Masinde Muliro, ikiwa kwamba wanategemea ule unabii wa Elijah Masinde kwamba uongozi wa Western kuchukua watamu uongozi wa Kenya utatokea katika Wajaluo, Wajaluo watapatia Mluhya ndio Mluhya aongoze. Sasa ikawa kwamba wanaongozwa na huo unabii. Na Vihiga nayo ikawa kwamba KANU imetuongoza, imetoa maendeleo, imetupa shule, zahanati na maendeleo kama hayo, na ikawa Mudavadi, Moses Mudavadi akawa na ushauri mkubwa katika serikali ya Moi. Sasa ikawa kwamba kuna mvutano katika serikali kwamba Moses Mudavadi, Maragoli, wa Kabarasi, Wanyore, Watiriki wote waingie katika mrengo wa KANU, na ikawa kwamba Bukusu ndio katika opposition kwa support aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa nchi Oginga Odinga, alafu alipoaga wakaanza kusupport Raila Odinga. Sasa ikawa kwamba kuna unabii ambao ulitolewa na Elijah Masinde na kuna wale ambao wanasema kwamba KANU ilitusaidia katika historia yetu katika jamii ya Waluhya.
Na kabla hatujaangazia kauli za hawa wanasiasa, Nanja Kululu ameibua swala ambalo mwenyewe pia sikuwa nimelijua, kwa sababu katika siasa na kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea unawasikia Waluhya wakisema tumekuwa tukiwasukuma wengine kuingia madarakani, sasa umewadia wakati wetu kuingia katika uongozi, lakini sana sana unawaona wanaegemea upande wa Raila Odinga kwa mfano, ambaye anadhaniwa kuwa eneo hilo ni ngome yake ya kisiasa. Je, unadhani unabii huu ndio bado unawasukuma katika kuamua kile ambacho wanakifanya katika maamuzi ya kisiasa?
Itakuwa vigumu kidogo kuamua kama bado ni unabii huo, ijapokuwa najua kwamba wanasiasa huwa wanautumia kadri wanavyoona kwamba inaweza kuwa na msukumo. Lakini sasa hivi vile ninavyotazama, mara nyingi mambo ya sera za magharibi ni mambo inaegemea upande wa ukulima, na kilimo huko kimedhoofika. Alafu hata saizi tukianza kuangazia masuala ya uchumi, utapata kama kungekuwa na haki za ubunifu wa ugali, watu wa magharibi wangechukua hiyo haki. Na ukipata kwamba kama bei ya unga iko juu, okay, kuna ile utani kwamba watu wanaoumia sana ni watu wa magharibi. Na sasa ukianza mambo kama hayo, ni kwamba inabidi watu wapande ile waekemee sera ambazo zinalenga kuboresha maisha katika nyanja kama hile. Kwa sababu utapata wakati tunakuwa na sera ambazo zinainua wakulima wakubwa wakubwa, ukiangalia watu wengi katika uliokuwa mkoa wa Magharibi, ukitoa Trans Nzoia, ni watu ambao wako na mashamba madogo madogo. Hivi kwamba sera ambazo zinaekemea kuwasaidia wale wakulima wakubwa wakubwa huwa inawaacha nje wengi sana wa upande wa mkoa wa Magharibi wa kitambo. Sasa huwa inafanya kilimo huko kimedhoofika sana. Ukipata kilimo kama cha sukari kimekufa, mambo ya karatasi kwa mfano pan paper imekufa. Sasa ukiangalia sana, huenda unabii ndio una nafasi yake, lakini kwa wingi wa watu ambao sasa ni rika yangu na kurudi chini, ni watu ambao kidogo hawakumbuki mambo kama hayo, lakini wanaona uzito wa uchumi kwa mfano, wanaona shida wanazo kumbwa nazo kupeleka watoto shuleni na kulisha jamii na hali kadhalika tu jumla ya hali ya maisha ilivyopanda.
Naam.
Sasa mara hii ukiangalia sana mitazamo inakuwa ni okay, tunakupeleka huko, ni jinsi gani ambavyo utatusaidia kujiinua kimaisha na ni jinsi gani ambavyo utakuwa ni tofauti kuliko wale ambao wamekuwepo. Sasa ukienda kwa vikao, na utapata kuna vikao vingi sana katika magharibi, vikao vya bunge, bunge za wananchi, Na utakuwa unaulizwa maswali. Nimehudhuria mojawapo ya vikao kama vile, na utapata wanasiasa mara nyingi wanapikwa msasa, sera zao zinapikwa msasa sana na wananchi. Wanauliza, wewe unasema utafanya hili na lile, na labda ushafikia umri huu, je, umefanya nini hapo awali ndio tuamini kwamba utafanya moja mbili tatu ambayo unatuakiza? Na unapoenda kule, je, una mtazamo gani katika mambo ya siasa? Sasa hapo pia kuna pikwa msasa kabisa, ndio utapata hata kwa mfano principal mkuu wa NASA Wetangula alipata ugumu sana mwanzo mwanzo kuchaguliwa Bungoma. Kwa sababu gani? Alikuwa anaegemea mrengo wa KANU hapo awali. Lakini sasa hivi amekubalika kwa sababu siasa zake zinalenga zile sera ambazo watu wanaona kidogo kama hizo sera zinaweza kutimizwa, zinainua uchumi na hali ya maisha ya watu wa Bungoma na hali kadhalika taifa kuu la nyumba ya Mulembe.
Na ndiposa tunauliza, je, unadhani jamii ya Waluhya itatoa sauti moja kwenye uchaguzi mkuu? Kufikia sasa asilimia 69 mnasema ndio, asilimia 31 mnasema la. Kwa nini? Tutakuwa tukijadili hayo muda usio mrefu, usiende mbali.